Watumishi wa umma wilaya ya Mafia mkoa wa Pwani wamefanya matembezi ya hisani kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan baada ya kushughulikia kero zao za kiutumishi ikiwemo kupanda madaraja, ongezeko la mishahara, kulipwa madeni ya mishahara, likizo na uhamisho pamoja na ajira mpya, japo mambo ambayo kwa sasa yamechochea ufanisi wao wa kazi. Akizungumza kwa niaba ya watumishi wa umma wilaya ya Mafia, katibu tawala wilayani hapo Shaban Shaban amesema tukio hilo si la kisiasa bali ni la kiungwana kutokana na kusikilizwa kwa hoja zao, hivyo hawana budi kumshukuru rais, ikiwemo watumishi kuhama kuwafuata wenza wao, ambapo hadi sasa watumishi 77 wa wilaya hiyo wameomba kuwafuata wenza wao maeneo mbalimbali. Hizi ni ripoti zaidi.
Hivyo itafsirike kuwa tukio la shukrani kwa mtumishi namba moja wa nchi yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni tukio la kiungwana, sio tukio la kisiasa. Mheshimiwa mgeni rasmi, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, sisi watumishi wa umma wa wilaya Mafia tunampongeza kwa dhati kwa kuongoza nchi yetu kwa umahiri mkubwa, kudumisha amani, upendo, utulivu, mshikamano kwa Watanzania katika kipindi cha miaka 4. Hoja ya malimbikizo ya mishahara, likizo na uhamisho. Mheshimiwa mgeni rasmi, serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Samia imeendelea kupunguza malimbikizo ya madeni ya mishahara, likizo na uhamisho kwa watumishi wa umma. Kupungua kwa madeni haya ni ishara ya kuthamini, kujali kazi zinazofanywa na watumishi wa umma, na tunaamini na tunajua serikali inaendelea kupunguza madeni haya ya watumishi wa umma kadri ambavyo makusanyo yanavyoruhusu. Tutumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa mgeni rasmi, hoja ya kufuata wenza. Kumekuwa na malalamiko ya watumishi kushindwa kuwa pamoja na wenza wao kutokana na changamoto za kiajira. Serikali ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan iliweza kusikiliza kilio chetu watumishi wa umma kupitia barua ya tarehe 24 mwezi wa 9 2024 iliyotolewa iliyowataka waajiri wote kuwasilisha taarifa za kiutumishi kwa watumishi wanaohitaji uhamisho kwa lengo la kuwafuata wenza wao. Jumla ya watumishi 74 wa wilaya ya Mafia wamewasilisha barua na viambatanisho wakiomba kuwafuata wenza wao, na tunaamini watumishi wa wilaya zingine nao wameomba kuwafuata wenza wao hapa Mafia. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwenda kukopa mikopo, sisemi kwenye mabenki, lakini tunakwenda kwenye kausha damu. Tunaacha kadi zetu kule, tunamahanika kule, tunadhalilika kule. Kwa hiyo niwaombe watumishi, kuna mikopo hii ya hazina, watumishi mpo, walimu, watumishi wa afya, kilimo, mifugo, biashara na watumishi wote, watendaji ambao mko kwenye idara ya utawala, nendeni mkakope mikopo ya hazina ambayo mikopo ile haina riba kabisa. Kwa hiyo niwaombe sana. Lakini vile vile nchi yetu chini ya Mheshimiwa Rais ana kitengo au ana taasisi inaitwa WCF ambayo yenyewe inahusika na mafao kwa ajili ya wafanyakazi. Mfanyakazi kama akitokea kaumia kazini, kapata ajali akiwa kazini, kapata changamoto yoyote akiwa kazini, akienda huko wanamfidia, wanampa fidia. Kwa hiyo niwaombe watumishi, ikitokea mpata changamoto yoyote, kuna viongozi hawa vyama vya wafanyakazi, hawa tuwatumie vizuri. Nimesema wajitambulishe hapa ili tupate kuwafahamu. Mwingine yupo hapa lakini hata hajui mwenyekiti wake ni nani, wa chama cha wafanyakazi, katibu ni nani. Lakini tuna mkurugenzi ambaye anahusika moja kwa moja na upande wa halmashauri. Tuna dasi, ikitokea una changamoto yoyote, toa taarifa zako za kiutumishi hapa. Tumezoea mambo haya au hiki ambacho tumekifanya leo kukifanya Mei Mosi, uongo. Sasa sisi tumejiweka tofauti. Tumeona tufanye siku ya leo. Mei Mosi tutafanya, lakini hii imekuwa siku maalum kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Mitano tena. Ndugu zangu,
Kwamba yeye ndio head of executive, Na sisi tunaamini tumefanya yale ambayo yaliyopaswa kufanya. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kujipongeza sisi wenyewe, lakini na kumpongeza yeye kwa weledi wake wa kuhakikisha kwamba anatuongoza vyema, lakini vile vile anatuelekeza kwa yale ambayo anayotaka ayafanye. Watumishi oye! Lakini sambamba na hili, wakati tunafanya haya, tukumbuke kwamba tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu rais anapatikana kwa kuchaguliwa na nini? Kwa kupigiwa kura. Na wakati anakwenda kupigiwa kura, kunakuwa na ahadi alizozitoa, kuna malengo ambayo ameyaweka kwa nchi na kwa wananchi. Kwa hiyo wakati tunapotekeleza majukumu yetu indirect, kwamba tunatekeleza yale yote ambayo aliahidi wakati anapita kupeperusha au kuinadi ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tujipigie makofi tafadhali. La mwisho kabisa, ndugu zangu watumishi, ni ombi tu. Ni ombi kwamba sisi watumishi tunaongozwa na standing order zetu za kiutumishi. Kwa hiyo tuendeni sasa tukafanye kazi zetu kwa weledi, kwa umakini, kwa unyenyekevu mkubwa.